Na mpenzi mtazamaji wa Ikwiriri Center, baada ya kuzungumza na mheshimiwa miongoni mwa wazee wa kijiji na kuelekeza mambo mbalimbali yanayoendelea katika maendeleo ya kijiji chetu cha Kitapi, lakini tukaona katika miongoni mwa watu muhimu sana ni wale ambao wanasimamia afya ya wananchi wa Kitapi. Sasa leo tupo na dokta wetu hapa, atazungumza baadhi ya mazuri ambayo yapo hapa katika kijiji chetu yanayoendelea, yeye uhusiano wake na kijiji, jinsi gani anapompa ushirikiano, lakini vile vile tutakwenda kuzungumza baadhi ya changamoto zilizokuwepo ili mradi tuweze kuitatua Tanzania yetu na Rufiji yetu na jimbo letu kwa ujumla liweze kuwa jimbo la kimataifa au jimbo pendwa sana au jimbo zuri katika mazingira ya kwetu.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.
Dokta, habari yako bwana?
Salama,
Naam, napenda nikutambulishe ingawa utajitambulisha wewe mwenyewe kwa wanakijiji wetu pamoja na wanarufiji kwa ujumla waweze kukuona ili wakusikilize zile changamoto, lakini pamoja na mazuri yaliyokuwepo katika mji wetu wa Kitapi.
asante. Kwanza ndugu mtangazaji, sina budi kushukuru kwa jinsi ambavyo nimekuja 2017 katika zahanati hii ambayo ilikuwa na changamoto nyingi. Katika kwanza, moja ya changamoto ilikuwa usajili, lakini mpaka sasa hivi usajili tumeshapata usajili wa mifumo yote, manake MSD pamoja na usajili wa kituo kwa manake upande wa data. Data siku hizi zinatumwa moja kwa moja mpaka TAMISEMI huko moja kwa moja, pamoja na MSD walishaanza kusupply.
Nani?
Sasa hivi tuko kwenye mfumo wa MSD.
Safi.
Hayo ni mazuri ambayo serikali kwayo imeyatatua na imetekeleza kulingana na ilani.
Safi kabisa. Je, katika zahanati yenu mlishaingiza katika mfumo wa bima? Ina maana mtu anapokuwa amesajili bima yake ama wanakijiji wetu hapa wanaweza wakahudumiwa hivyo, au bado nyinyi mpo katika zile huduma ya kesh?
Asante. Kwa upande wa bima tayari tulishasajili upande wa bima zote ikiwemo NHIF, CHIF pamoja na upande wa wazee.
Ndio.
Tumeshasajili na tuko kwenye mfumo. Mtu yote anapokuja tunafanya claiming, tunamuingiza kwenye mfumo na tunapata pesa kutoka NHIF kulingana na watu tulio claim.
Safi kabisa. Miongoni mwa changamoto ambayo sema hichi katika kijiji chetu, ina maana kila unapokuwepo kuna watu ambao unawahudumia. Changamoto gani ambao nyinyi madaktari mliokopo huku nje ya mji ama mnahudumia kijijini, haswa katika huo kijiji chetu cha Kitapi, changamoto kubwa ambayo ukitoa sasa katika mfumo wa kiserikali, wananchi ambao unahudumia haswa kubwa ni zipi ambao unasema da hizi ni changamoto?
Changamoto mojawapo ni maji. Tuna changamoto ya maji katika kijiji hiki cha Kitapi. Kwanza hatuna ule utaratibu wa mama kumtua ndoo kichwani. Hilo bado kwa kijiji hiki bado hatujapata. Changamoto nyingine, zahanati, ili iwe zahanati lazima iwe na maji, lakini maji hakuna. Tunaishi katika mazingira kwenda sisi wenyewe watumishi kwenda kuchota maji visimani huko pondeni kuyaleta hapa kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo tunayo.
Ndio kabisa.
Mbili, tuna changamoto ya vyoo. Kwenye upande wa zahanati ukiangalia kwa wagonjwa tuna choo kidogo kiko kule kidogo ndo ambacho wanatumia, na sasa hivi kingine ndo kiko kinaishia muda wote. Tutakuwa tunakaribia kupata vyoo kwa ajili ya wagonjwa. Na wote ni mazuri ambayo mbunge wetu ametusapoti. Tumepata bati, tumepata hela shilingi milioni 2 kwa ajili ya kumalizia choo kile cha wagonjwa.
Ndio.
Ila kwenye changamoto watumishi wenyewe sisi hatuna vyoo vya kutumia, ambapo tunafika hatua tunachimba mashimo tu ya lokale tunatumia, ambayo sio kiutaratibu.
Ndio kabisa.
Kingine, nyumba ya mganga, tuko wawili lakini tunaishi nyumba moja tukiwa na familia zetu, kitu ambacho sio kizuri, japo nyingine inajengwa pale.
Ndio. Safi kabisa. Miongoni katika swali ambalo nataka nikuulize, tulikuwa tunaongea na wanakijiji, tuliambiwa mheshimiwa ametoa mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya jengo la ofisi ya kijiji pamoja na nyumba ya mganga. Tunatamani mifuko 200. Je, katika hatua mliokopo nayo haswa juu huko ujengaji wa ofisi ama hiyo nyumba ya kwa ajili ya mtaalamu ipo tayari katika maboresho ama bado kabisa nyinyi hamjaanza?
Sisi tulishaanza na kama unavyoona pale tayari Imeshafika eneo la kumalizia linta. Kwa hiyo pale ndo tumenasia kulingana na mifuko iliyokuja. Tumetumia mifuko yote 100. Tulikuwa hatuna hata ngazi, tukasapotiwa ngazi hapo. Kwa hiyo kwa ujumla mifuko imefanya kazi vizuri, mifuko yetu 100 ambayo ililetwa na mheshimiwa mbunge wa Rufiji ambaye kweli ametusaidia kwa mengi. Baada ya kuleta mifuko hakusita hapo, ikaonekana lete fedha kwa ajili ya kumalizia choo ambacho kilikuwa kimeshindikana kumalizika, ambacho sasa hivi muda wote kitaanza kufanya kazi. Kwa hiyo mambo yako vizuri.
Safi kabisa. Tukiacha katika mazingira yanayotuzunguka, tumezungumzia bado kuna changamoto ya maji pamoja ya vyoo vya nyumba ya watumishi pamoja na masuala ya jengo lipo moja. Lakini tuje katika ki technical kabisa kwamba mazingira ya ndani, kwa sababu tunajua ili muitoke afya kuna vifaa maalumu vinavyoweza kuendeleza katika zahanati ambao mliokuwa mnaihudumia. Changamoto gani ambayo bado katika maisha yenu ya kazi sasa ya ndani, tunasema ni technical issue au instruments katika masuala yenu labda kimaabara na masuala mengine, vitu kama hivi ya kazi, changamoto zikoje katika majukumu yenu na vitu gani ambavyo sasa hivi mmeshamudiwa ama vimeshatekelezwa kwa ajili ya kuendelesha kazi?
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.
Asante, nashukuru. Kwa upande wa taaluma na tukaenda kwenye vifaa tiba ambavyo ni muhimu, vifaa vile vya kisasa bado hatujavipata. Japo kwanza kuna vitu kama tuna mashine ambazo ni za kwa ajili ya kusaidia mtoto anapojifungua ambazo ni special kabisa hatujapata. Upande wa kina mama kule ndani vifaa vyote vya mama anapojifungua, baadhi ya vifaa bado ambavyo ni muhimu wapate, ikiwemo mashine kwa ajili ya watu wenye sukari, wanabidi wapate vitu ambavyo ni vya kiutaalamu zaidi na ambavyo vya kuwa kanseli wakae katika mtiririko ulio mzuri. Lakini kwa hapa bado, lakini japo tulishaandika kuomba na hakika muda wote, kwa sababu mbunge wetu ni msikivu, atatuletea, na tuombe serikali watusaidie, watusapoti kwa hapa, ili kwamba tuweze kutoka hapa tulipo na sisi tuwe na hamu ya kufanya kazi.
Safi kabisa. Tumetoka kusikia tangazo la Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ambao ni idara sekta ambayo unaifanyia kazi. Baadhi ya magonjwa mfano ugonjwa wa malaria pamoja na MRDP itolewe kwa ubure. Je, katika zahanati ya kwako hilo jambo tayari limeshasajiliwa au bado mpo kwenye mchakato?
Tayari tuishaanza sasa hivi, mtu yote anapokuja ni wa malaria anapewa bure, hata vyandarua anapewa bure mzee. Kwa hiyo tumeshafika hatua ambayo ni nzuri.
Safi kabisa.
Kwa hiyo MRDT, mseto pamoja na vifaa vingine ambavyo ni vya bure vinavyotolewa na serikali bure, tunatoa huduma hivyo hivyo kama tunavyoelekezwa na miongozo.
Safi kabisa. Bwana, nashukuru sana. Huyo ni daktari ambao anayesaidia hapa katika kijiji cha Kitapi, wilaya ya Rufiji, kata ya Mbwara. Ana mambo mengi sana kama mlivyomsikia. Miongoni mwa vitu ambavyo amemuomba sana Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, kwa sababu ana masikio na ana macho mazuri sana ya kuwatazama wanarufiji wote pasina kuangalia ni mjini, kijijini pamoja na sehemu zote, kwa sababu mambo mengi tunayaona mazuri sana. Mpaka Kitapi sasa hivi kuna umeme unapatikana. Lakini kawaida serikali haina uwezo wa kuchanganyua jambo lote, kwa sababu serikali ni kama baba. Leo huyu anaanza huyu, kesho anaendelea kule. Lakini tunashukuru sana, kila mmoja tunapiga na story, anaonyesha ushirikiano mkubwa na anaeleza yale mazuri ambayo yanayofaa ama yanaweza kuendelezwa katika muhula huu na masuala mengine. Tunaomba sasa hivi kwa mheshimiwa daktari wetu ama kiongozi wetu, mganga wetu, una jambo gani ambalo la kumshauri sasa katika habari ya nani afya na masuala mengine, kwa sababu tupo na watu ambao wanaishi kimaisha ya kilokal ama maisha ya kiutamaduni. Ni vipi ambayo kwamba unawashauri kuhusiana na mazingira tofauti, kwa sababu tunajua kuna huku mlipo kuna changamoto mbalimbali, labda magonjwa kama hayo malaria na masuala mengine. Wapo watu ambao wanakuangalia sasa hivi na wao wanaishi maisha kama haya. Ushauri wako kwa ajili ya kujikinga tiba, kwa sababu tuna imani kinga ni bora kuliko tiba. Ushauri kama daktari sasa tunaomba waweze kusikia yule ambao tunaweza kuwaambia sasa wetu ndugu zetu ama wanakijiji wetu au wanajimbo letu kwa ujumla. Kama daktari tu tunaomba kwa haraka haraka ili tuweze kufunga hapo, kwa sababu mengi tumeyazungumza.
Asante. Kwanza ambacho naweza nikaomba kama msaada ambao tustahili tupate, kwanza kama ingewezekana Wizara ya Afya ingetazama kwa jicho la tofauti Kwa upande wa magonjwa ambayo ni kama kisukari, dawa za visukari pamoja na dawa za watu wenye matatizo ya kifafa kidogo nazo kidogo zimekuwa ziko chini sana, hazifiki katika mazingira tunayokaa. Mbili, upande wa vifaa tiba pamoja na jengo. Jengo letu kama mnavyoliona ni jengo ambalo tayari linahitaji ceiling board, linahitaji kwanza kubomolewa ili iweze kukaa katika uzuri na liweze kuwa safi. Kwa hiyo kwa ujumla ya ambayo nyingine ni ya kusisitiza ni maji. Maji nitaongea, utaona kama narudia, lakini maji ndo kila kitu katika eneo la utoaji huduma. Kama hamna maji, zahanati bora ifanye nini? Waifunge ili angalau wafanye utaratibu wa kuweza kuleta nini? Maji. Mbili, kama ingewezekana ingetuletea hata wahudumu wengine, kwa sababu ikama ya serikali inasema watu 8 kila zahanati ndio ikama ya serikali. Lakini hapo navyotuona tuko wawili. Japo nyumba nazo ni muhimu pia, angetupa hata nyumba nyingine, akatuongezea upande wa nyumba, akatujengea na jengo la kina mama ambapo wana jengo la kuzalia la kina mama pamoja na RCH. RCH na jengo pamoja na vipimo kama ingewezekana, kwa sababu zahanati sio kwamba hamna huduma za nini za maabara. Kwanza maabara mimi mwenyewe nimekuwa katika maabara, kwa hiyo wangetuletea hivyo hata sisi tungeweza kuwa tukatoa huduma za vipimo, baadhi ya vipimo vikawa vinapatikana hapa. Kwa mfano kama swala urinalysis pamoja na microscope ni muhimu zifike mahali kama haya, ili kwamba tuweze kusapoti mama wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5 pamoja na waliokuwa zaidi ya miaka 5, ili kwamba tuweze kwenda vizuri.
Safi kabisa. Na swali tu la kumalizikia, katika jamii zetu za vijijini kuna watu wengi sana haswa magonjwa yale kama vile tezi dume, presha, sukari na masuala mengine yanakuwa ni changamoto sana. Miongoni mwa utatuzi mkubwa wa haswa magonjwa ya tezi dume ni jinsi gani ya kupasuaji. Jambo kama hilo mshawahi kukutana nalo na au changamoto hizo mlikuwa mnaweza kuzitatuaje au kuweza kuwapatia ushauri ili mradi waweze kufanikisha hilo swala?
Asante, nashukuru. Kwanza niseme kwa kulingana na elimu ambayo tumeshaitoa maeneo haya, hakuna sasa hivi mtu ambaye anaogopa kufanyiwa operation. Na kuhusu tezi dume huaga tulipata baba mmoja, nadhani tulishampa counseling, akaenda sehemu husika akafanyiwa na akatoka salama. Kwa hiyo kwa upande wa huku tuna elimu tuseme tumetoa tangu tumeanza, elimu ni nzuri na mpaka leo nadhani wanaamini kuwa Dr. Ima naye anatoa elimu nzuri pamoja na mwenzie. Kwa hiyo hatuna shida kuhusu hilo, na wananchi wanatuelewa vizuri na wametuamini. Hatuna matatizo huku, tunaishi nao kama familia moja, tuko vizuri kabisa kwa hilo.
Safi kabisa. Bwana, mimi ni mtangazaji wako wa Ikwiriri Center. Tulikuwa na Dr. Ima hapa katika zahanati ya Kitapi. Nikwambie tu kaa na sisi uweze kupata matukio mbalimbali. Subscribe, like, share pamoja na comment Ikwiriri Center ili uweze kujipatia habari mbalimbali zinazozunguka katika jimbo letu la Rufiji. Bwana, nyuma kamera yuko Bobo Talent na mimi mtangazaji wako GWG ndani ya Ikwiriri Center. Lakini kusika kama wewe bado hujakuwa katika mdau wa kusikiliza Rufiji FM, sikiliza Rufiji FM ili uweze kupata maendeleo ama changamoto mbalimbali zinazotokea na zinazoendelea katika Rufiji yetu. Hapa ndicho kituo cha usemaji na kusikiliza taarifa mbalimbali za maendeleo pamoja na kuwazungumzia machangamoto tulizokuwa nao. Mimi niwatakie maandalizi mema na huduma njema kabisa, lakini niwaahidi kwa haya ambayo mliyazungumza hapa, mheshimiwa wetu Mohamed Omari Mchengerwa atakwenda kuyasikia na kwa utulivu na ujali wa yule mheshimiwa wetu Mwenyezi Mungu aliyotujalia, na jambo linaweza kuweza kupata maendeleo ya tija ama mabadiliko ya haraka kabisa. Karibu sana ndugu yangu, tupo pamoja sana.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari, hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.